Yenyewe ndio iko pale juu. Kwa ni kitu kizuri.
Ni vitu vilivyotoka hapa katikati hapa.
Tumetoka katikati. Nimependa hiyo.
Hongera sana mzee. Kwanza nilipopata mwaliko wako nikamuonesha Jeneje, kumbe na Jeneje alikuwa na wakwake.
Yeah.
Kaambia huyu BEKA FLAVOUR huyu kuna namna yani, kwa sababu kwenda kuitambulisha album Serena Hotel sio jambo dogo.
Yeah.
Kwa kifupi umejipanga ama uko na new management? Tuweke sawa.
Hapana, siko na new management. Nipo mimi kama mimi na meneja yangu John Sabila, bado tunajikongoja. Kwa hiyo unajua huu mziki kama tumeweza kufanya album ya nyimbo 15, alafu tunawapelekea watu, basi tusipeleke tu kinyonge nyonge. Watu wawe na taarifa basi kwamba bwana jamaa akatoa album, waweze kuifuatilia na kuisikiza. Kwa hiyo ingetoka tu bila kufanya hata listening party au nini, inawezekana isingekuwa hata namba 1 pale saizi. Katika hivi vitu ambavyo unazungumzia vimetoka hapa sasa hivi. Kulikuwa na ugumu. Kwa hiyo yani ile kidogo imeongeza kitu. Imeongeza kitu. Kwa hiyo tulipanga kufanya kitu kama hicho ili watu waweze kupata taarifa kwa wepesi kwamba tumetoa album na imewafikia na wana enjoy, wanafurahia kile ambacho tumewapelekea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah, yule umembeba kwenye cover yule mtoto wetu yule.
Yule sio mtoto wetu.
Ah,
Ni mtoto yule, mtoto wa kike pale.
mtoto wa kike. Ah, wewe mtoto wa kike bado hujapata.
Mtoto wa kike. Mtoto wangu, mimi mtoto wangu wa kiume.
Sasa kwani usingembeba pale kwenye cover?
Alikuwa yupo kipindi tunatengeneza cover ile, alikuwa yupo hapa ndani Bongo.
Ah.
Kumbe mwanetu Mnyamwezi uongo?
Mnyamwezi kidogo.
Hebu tulete hapo tuweke sawa Beka bwana, tutaongea album vizuri.
Kwa ana unyamwezi kidogo.
Beka na vitu vyake wapi hiyo?
Mama yake, wazee wake wako mbele mbele.
Ah, tupeleke hivyo mbele mbele tunakuwa tukuelewi Beka.
Wako USA.
Eh,
Umeona sasa.
Anazeke.
hapo sasa unakuja hapo.
Wewe mama mtoto ulikutana naye wapi?
Arusha.
Mnyamwezi mwingi Arusha.
Beka bwana anajiacha katoka Dar kaenda Arusha, watu wamekutana mbili tatu walete.
Story mbili tatu hivi kaloweka.
Ah, unamjua Beka wewe. Kwa hiyo unaendaga kule kwa mama au?
No.
Yuko Dar sasa hivi na yeye.
Ah.
Yuko Dar hapa, kwa hiyo tunawasiliana mara nyingi.
Sasa unaruka kimya kimya itakuwa.
Kwa nini?
Unaondokaga mjini kimya kimya.
Mara moja moja akiwa yupo hapa.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ndo mama yetu.
Mama yetu kivipi?
Yaani official.
Yaani shemeji yetu nini? Ofisi.
Hamna, hamna. Mbona yule mimi na Mia tuko wote muda mrefu sana. Yule na Mia tuko wote. Sasa hizi sisi tuna discuss za mtoto ambaye Mwenyezi Mungu atubariki.
Ah,
Yeah.
kumbe ndio yule wa mara ya kwanza bwana.
Ndio yule sasa unafikiri yupi tena?
Nitafikiri wewe mama mwingine labda.
Hamna. Sasa mimi si ndio yule nimezaa naye.
Ah.
Yeah.
Basi sawa. Kwa nini uliamua? Okay, ni kwa sababu ni first born ndo maana umembeba kwenye cover bwana.
Yeah.
Yeah. Umeona yani kitu ambacho kinaelezeka kabisa. Kwanza ni albamu yangu ya kwanza kabisa, ndio maana nimeita Facebook, lakini mimi na mtoto mmoja ambaye ndio huyo wa kwanza. Haya, kwa hiyo ina match na Facebook.
Kwa nini uliamua kutumia mtoto wa kike bwana? Hata kama kuwepo, kwa nini usingebeba wa kiume?
Haya. Tulitaka vitu kama hivi nyinyi mjiulize kwa nini nimetumia mtoto wa kike. Lakini kulikuwa hamna sababu yoyote.
Ah. Kwa hiyo uliangalia tu.
Yaani kulikuwa hamna sababu yoyote kwa sababu tulikuwa tunatafuta mtoto wa kiume ambaye atafanana umri na yule mtoto wangu kabisa.
Mm.
Kwa sababu angekuwa mtoto wangu ningepiga naye yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Siku ambayo tuna plan kupiga picha ya cover.
Mm.
Lakini kwa kuwa alikuwa yupo katika kutafuta mtoto mwingine wa kiume ambaye anafanana na yule, kuna kidogo ugumu na mimi nilikuwa sitaki kuchelewa.
Sawa, shughuli. Mm.
Kwa tulimuona yule mtoto ambaye anafanana na mwanangu, tukaruka naye tu na naona hakuna ubaya, cover kali tu.
Mm. Eh, cover ni kali.
Kali.
Yeah.
Halina ubishi kabisa.
Yes.
Kwa mapiano humo ndani
Yeah, mapiano mwangu.
wala hujaipiga hiyo.
Sijaipiga. Mimi sijaipiga mapiano.
Na utarajii au ni mapema sana kuzungumza?
Hamna, kwa sababu spidi ya mapiano ilipotoka ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Sina hakika kama itaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka huko tunakwenda. Kama itaendelea kuwa hivyo hivyo au itazidi kuwa zaidi, kwa sababu ni biashara. Tutapiga tu si muziki, lakini mimi yani mapiano sio mambo yangu.
Ila kibunda kikiwekwa safi.
Kibunda si ndio biashara hiyo? Si biashara hiyo.
Mm.
Kwa kibunda, baba kibunda kikimbiwi.
Sema jina lako linakuzuia BEKA FLAVOUR. Kuletea mapiano tena.
Umeona eh? Lakini ikitokea
Kwa hiyo kumbe inaonekana kuna vitu vingine ukimwekea hela yeye anafanya tu. Yeye hajali eti mimi sijui Beka. Ah.
inategemea.
Wewe si biashara.
Inategemea. Sio kwa sababu ya uflavor. Uflavor naulinda sana, naulinda sana. Ndio maana kwa baba wangu kuna asilimia 99 ni bongo flavor kabisa. Yaani hapa nyumbani kidogo tu kama nyimbo mbili hivi ngapi ndio nimechop chop kidogo kwa sababu ya watu wengine pia ambao wanapenda mizikio wasikilize, lakini wale wanaopenda mapiano tu ndio nimewateka.
Mm. Ah.
Yeah.
Ulipokuwa unasikia mtu anakuambia anatoa album Zamani afu haijatoka au imecheleweshwa au imeahirishwa kabisa, and then ulivyoingia kwenye business ya kutengeneza album, ni kitu gani kigumu sana kiko humo ndani?
Ya, kiukweli kuna ugumu wake kutengeneza album, kuna ugumu wake kwa sababu tunavyoona kwenye album zinatoka, kwa mfano album yangu, nyimbo ambazo tumezichagua zimekuwa kwenye album sio ambazo ndo zile ambazo tumerekodi tu. Zipo tumerekodi nyimbo nyingi sana, lakini tumechagua nyimbo hizi kuziweka kwenye album kulingana na soko na watu ambao wananisikiliza mimi. Ujue mimi na watu wangu wananisikiliza. Yaani sifanyi, yani muziki naofanya mimi kuna watu wananisikiliza. Kwa hiyo nikisema sasa niimbe muziki mwingine ambao mimi watu wangu hawawezi kunikubali kwa nikiimba, itakuwa uongo. Kwa hiyo kuna nyimbo tumechagua, baadhi ndio tumekamilisha 15 zipo kwenye album, zimeenda na nashukuru Mungu comment za watu, yani hamna mtu ambaye kakanyagia wimbo wangu hata mmoja. Wote wana enjoy. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiplan kitokee kije kuwa hivi na kimekuwa hivi. Lakini kuna ugumu kwenye kuandaa album, sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Hata hao ambao wanatusupport, wanatushabikia na inabidi waelewe kwamba mtu akitoa album inabidi kidogo wampe heshima yake, sio kitu chepesi kweli. Ni kazi nzito sana kuandaa album. Kuanzia kwenye maandalizi ya mwanzo, lakini hata kuja kuitoa pia, kupromote, yani watu waweze kuwafikia, sio kitu chepesi, kigumu. Lakini nashukuru kwa upande wangu sio mbaya, yani watu wameipokea vizuri sana album yangu. Yeah.
Beka Flavour yuko hapa na Firstborn ni albamu yake ambayo imetoka siku ya Ijumaa, ameitambulisha pale Serena Hotel. Kama ulipata mwaliko, najua tuko pamoja. Hujapata mwaliko wako ndo huu. Utasikiliza ngoma gani ni bora kabisa kwako?
Mimi kwa kuwa mimi ngoma zote nimeimba mimi naziona bora zote.
Sawa.
Lakini.